Tarmac, stima iungane. Mungu awabariki, asanteni.
Wapi makofi jameni?
Asante sana. Kwaya. Ndio huyu Ichung'wah akienda muimbe muninyunyizie maji. Ama mjue wimbo? Muninyunyizie maji Bwana mnioshe. Lakini kwanza kabla mjaimba ndio nisisahau. Sawa? Nimeona huko hamna uniform kwanza, wacha kwanza niwanunulie uniform.
Wapi makofi, shangwe, nderemo jameni? Heta wa Musubi wa Mbai.
Wale wakubwa. Nyinyi sasa, hizi yako wewe toka nyuma hapo. Wapi mtu ya kwaya? Nani ndio chair ya kwaya? Nataka upimie watu yote uniform nzuri. 300,000.
Wapi shangwe, nderemo na vigelegele jameni? Hata mimi ni wa kwaya sasa.
Alafu ngoja ngoja mama. Kuna wale kwaya wadogo niliwaona hapa wale.
After the dancers.
Sasa
After dancers.
nani ndiye atasimamia hawa?
Stella, mwalimu wa ndio mkufunzi.
Stella. Atasimamia hawa wadogo? Haya. Nenda upimie uniform wang'are kabisa. 200,000.
Wapi makofi jameni? Najua hata sahau MC, najua hata sahau MC.
Alafu niliona mko na secondary school iko hapa. Kuna secondary school iko hapa.
Heta wa Musubi wa Mbai.
Wewe Ichung'wah, niko na buy time utoke hapo uache kudisturb mkutano na unakaa chini. Wewe toka bwana. Msipeleke, wacha aende peke yake. Ako na askari. Mkae chini nyinyi. Wewe Mnyanzi hujatoa pesa na unaenda wapi? Kaeni chini.
Na kuna mtu hapa niko naye.
Haya, Ichung'wah, simama hapo. Simama tu hapo penye umesimama hapo. Hapo. Kwa sababu Ichung'wah anaenda na huyu ndugu yangu Mainga Philip. Anatangulia na yeye. Wacha nichukue pesa ya Philip. Ndio atangulie. Mimi nimetoa amri, my friend. Leta pesa. Ama ni aje? Haya. Hawa watoto wakule mkate, si ndio? Haya, nimesikia. Nimesikia. Haya, haya, haya. Nimesikia. Nimesikia, nimesikia. Nasikia mnataka basi. Si ndio? Si mmenituma kwa ule Kasongo, ule William Ruto, ule mtu wa tutam. Mko hapo? Mtaambia wazazi wapigie kura tutam. Haya, nitapeleka message yenu ya basi. Sawa sawa. Muketi. Na nimetoa shilingi 100,000 ya mkate yenu. Nani ndio mdosi?
Wapi makofi jameni? Mwalimu mkuu anapokea pesa ya mkate. Hai, nice.
Haya. Wapi Mainga? Huyu jamaa huyu Philip Mainga mnamjua? Huyu jamaa kujenga reli. Mwenye amejenga reli Kenya mzima. Ni jamaa kutoka hapa Ukambani na ni jamaa wa nguvu sana. Amefanya kazi mingi. Unaona ile railway inatoka Kisumu kwenda mpaka Kampala. Yeye ndiye anajenga. Mnamjua nyinyi watu? Hebu mkae chini, mkae chini kwanza tafadhali. Nitawapanga.
Mtapangwa.
Mkae tufanye hii, nitawapanga, nishawaona. Haya, kila mtu akae chini. Wapi hii pesa ya Mainga imeenda wapi? Ade? Lakini nimefurahi sana na nimependa nyinyi watu wa Ukambani. Especially father wenu alihubiri ya maajabu sana. Father, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana.
Mheshimiwa Oscar, mambo ambayo unafanya sasa huku Ukambani tunasema musubi wa mbai.
Ndio kusema nini?
Musubi wa mbai, yani ukiona watu unawapanga kuwapanga vizuri.
Yeah.
Yeah.
Haya, si mnajua huyu mtu? Mnajua ni mtoto wenu hapa nyumbani? Ama mumjui? Mnajua Philip Mainga? Pigeni makofi moja.
Aha. Aha. 200. 400, 500. Philip. 700, 800, 900, 1,000,000. Hiyo ndio yako. Ila iko yako ile. Haya. Philip unaongojewa na waziri. Unasikia anaitwa waziri. Unasikia father amempatia, amekuwa waziri. Wewe enda bwana Philip, tumetoa pesa hatuna haja na wewe sasa. Tembea. Tutakuita tena kwa harambee nyingine. Bas, kwa sababu hao wageni wameenda, mimi nataka nichukue nafasi fupi sana niongee maneno matatu, nikaribishe ndugu zangu. Nataka tumalize kwa sababu pia mimi niko na kazi nyingine kule mbele. Kwanza nataka nishukuru sana askofu, father wetu. Nataka nikushukuru sana. Maneno umehubiri ni maneno ile tunataka kusikia, na ni maneno yenye tunataka nchi yetu ifuatilie. Kwanza umesema mambo ya amani, tuombee nchi yetu iwe nchi ya amani. Ukarudia ukasema sisi kama wanasiasa tusitumie vijana wetu vibaya, tutumie vijana wetu kwa njia ya kikazi. Na watu wote wangekuwa na hubiri kama wewe, nchi ingeenda mbele sana. Na mimi nataka nikupatie pongezi kwa sababu maneno umetaja ni maneno ile huwa inasumbua sana kwa wanasiasa wengi. Unajua nimekuja hapa kwenu leo, nimeitwa na ndugu yangu huyu Ben, na sijekuja hapa kwa sababu ya siasa. Kwanza nataka muelewe siasa ni baadaye.